Na aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu huko mbele ya safari kwa kazi hii, hakuna aliyerudi nyuma. Kina baba, kina mama, na hasa kina mama, kila mahala tulipokwenda, hata mahudhurio kwao yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko kina baba. Ni kuonyesha kwamba wanajali sana. Nitumie fursa hii kuwashukuru kina baba wote na kina mama wote ambao kwa namna moja au nyingine wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ya kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, kuimarisha madrasa ambazo watoto watakuja kusoma Qur'ani. Tumewekeza sadaqatun jaria ambayo malipo yake hayatokuwa na ukomo. Hivyo ndivyo tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninashukuru sana. Leo hii tunafikia hatua kuzungumza ndani ya wiki 9 hizi. Kwa mpango huu tuliofanya, zimekusanywa shilingi milioni 11, 11,225,450. Waislamu masikini wasiomiliki chochote katika maisha yao wanajikuta ndani ya wiki 9 wanachanga shilingi 11,225,450. Ni Waislamu wa hali ya chini kabisa. Lazima Mwenyezi Mungu atupende na lazima Mwenyezi Mungu atulipe malipo mema. Ndivyo alivyosema hivyo. Naposema lazima, sio kwamba tunamlazimisha Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyosema Mungu hivyo, kwamba wanaotoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mbali na thawabu, ni 1 kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000, 1000 kwa 100,000, 100,000 kwa mamilioni na mabilioni, kwa mujibu wa nia ya mtu kwa namna alivyotoa. Kwa hiyo tunasema kwamba mzunguko huu wa pili Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumefanya vizuri zaidi kuliko mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa kwanza katika tathmini tulichangia shilingi 10,048,450. Hii 450 si siri yake nini? Ni witri. Maana na tathmini hii vile vile kuna 450. Utafikia ni hela ya benki huwa ukishia senti 50 hiyo hiyo kila hesabu utakuja kutana senti 50. Sasa mzunguko wa kwanza tathmini yetu sisi watu maskini tumefanya kazi ya kuendeleza mbele harakati za dini kwa jumla ya shilingi 10,048,450. Mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, kutoka kwenye milioni 10 kuja kufikia milioni 11. Ina maana kuna ziada ya milioni 1,200,000 hivi na kitu. Sawa, zaidi ya michango tuliyoifanya katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo kazi hii tuliyoifanya ni nzuri. Mimi kama kiongozi, wajibu wangu ni kushukuruni kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini mlipaji mkuu wa yote tuliyofanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu kwa mtazamo wa kawaida, ukienda kwa mtazamo wa kawaida utakuja kukuta nyumbani kwake anarosha, amepaki gari 10 mbele pale, ana maduka, ana vitu chungu mzima, lakini unaweza ukamwendea kwa shida shilingi 1000 akakwambia kaa hapo chini. Unafikiria labda huyu bwana amesema nikae hapa chini, anataka kuingia ndani, anakwambia bwana, naomba Subiria kidogo, kaa hapo nikuonyeshe. Anaingia ndani, unajua labda anaenda kuhesabu hesabu kwenye strong room yake kule, lakini anakuja na vitabu vya maingizo yake ya fedha na matumizi yake, kama vile afisa wa TRA umekwenda kumkagua, anakutolea vitabu hivyo, unaona, jana nimelipa hapa, juzi nimelipa hapa, hapa nadaiwa hivi. Sasa wazee mwe mnatuhurumia basi. Huyo ndio tunamwona nani, ana gari mbele pale na ana nyumba za fahari na magari ya fahari, anatuambia tumhurumie kwa shilingi 1000 ya kusimamia dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi ambao hata baiskeli hatuna, mvua zikianza kunyesha unaomba Mwenyezi Mungu, mvua ni neema, lakini tunakuomba neema hii isiwe na shari ndani yetu. Unahisi paa, maana ukiangalia ndani ukuta kenchi zote zimeshaliwa na mchwa, namna ya kuzifumua unashindwa, sababu huna uwezo kufanya nini, kurejesha. Lakini bado 2000 yako unaona haiwezi kuwa na thamani ya kununua kenchi ya shilingi milioni 2. Unaona ufanye nini? Utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie duniani na akhera, tuwe ni miongoni mwa watu ambao hesabu yetu itakuwa ni ndogo, na hatimaye tuwe katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipenda nitoe shukrani hizi kwenu kwa kazi tuliyofanya, lakini mlipaji ni Mungu. Wajibu wangu mimi kwenu ni kuambia kwamba mlichokifanya ni kizuri, mlichokifanya Mungu amekiona, Mungu amekishuhudia, mtume ana taarifa na anajua kwamba waumini maskini katika umma wake wanafanya kazi ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kila la kheri. Baada ya kusema haya machache, ndugu zangu, ni wajibu kama tulivyofanya mwanzo na kwenye tathmini. Leo hii tumefanya tathmini, tumemaliza. Jukumu hili ni wajibu ni kuulizeni, tutaendelea kulibeba, kulifanyia kazi tulikuwa tukiifanya, au labda kwa namna moja nyingine tunaweza tukaamua kwamba labda safari hii angalau mwezi mmoja upite ili tujipange vizuri. Ninahitaji rai hii iingie kwenye rekodi yetu na Mungu ashuhudie utayari wetu kwa hili tunalolifanya. Sasa nikuulizeni, mpango huu tuuendeleze au tupumzike kwanza? Tumetoa sana miezi kadhaa mfululizo. Naomba nipate majibu hayo. Naam, wangapi wanasema tuendelee?
Takbir! Takbir!
Msishushe kwanza jamaa, acheni kwanza. Nyosheni kwanza.
Takbir! Takbir!
Inshallah Mungu ameshuhudia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuliendeleza jambo hili kwa kasi mpya. Ari tunayo, nia tunayo, basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kufanikisha jambo hili. Linalofuatia baada ya hapa, madhali tumekiri kwamba jambo hili liendelee, nitamuomba katibu aanze kuorodhesha, atuandikie namba kwenye karatasi, atuandikie namba kwenye karatasi kwa ajili ya kupiga kura. Awamu ya tatu ni nani ambaye atakayeangukiwa na bahati hii ya kuanza na hatimaye nani atakuwa wa mwisho. Lakini nimalizie kwa kusema, kwa mujibu wa ripoti yetu ya tathmini kama ilivyowasilishwa na katibu,